Mlango ni wa 24 mstari wa 18, halafu baadaye nitasoma mstari wa 23 kuendelea pale chini katika jina la Yesu. Katika lugha ya Kiswahili maandiko ananiambia Samueli wa pili 24:18. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Mstari wa 23. Mstari wa 22. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. 23. Vitu hivi vyote e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kwa kweli nitavinunua kwako kwa dhamana yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamikia. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hili neno. Wakati naligawa katikati ya umati huu, naomba ya kwamba ikapate kibali katika jina la Yesu. Mwenyewe utajitwalia utukufu na mwenyewe utajitwalia heshima. Ninaalika mbingu katika ya madhabahu, Roho wako atembee katika huu muda, maana ni mtakatifu na unakaa pale patakatifu. Asante maana utatenda makubwa. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Haleluya. Nataka nizungumzie tu kitu kidogo inaitwa raising a godly altar, ama kuinulia ama kuinua madhabahu ya kimungu. Maana kuna aina nyingi sana ya madhabahu. Kuna madhabahu ya wachawi, kuna madhabahu mengine ya kiliminati, kuna madhabahu ya devil worshipers, lakini pia kuna madhabahu ya Mungu. Haleluya. Na pia tuko na family altars. Yaani tuko na aina nyingi sana ya madhabahu. Katika kitabu hiki cha Samueli, wakati mambo yalikuwa yameharibika katika nchi ya Israeli, hakuna amani katika nchi ya Israeli, hakuna upendo katika nchi ya Israeli, taifa limekaa katika wasiwasi, ni kwa sababu walikuwa wamemwasi Mungu. Mungu akatoa option tatu katika nchi ya Israeli. First option ni pengine wakimbie maadui, second option ni pengine njaa ikumbe nchi, the third option ikakuwa ni kwamba Mungu mwenyewe akabiliane na nchi. Daudi akaona mengine hayawezani nayo, akaamua akaambia Mungu, nataka ukabiliane na nchi. Lakini 3 days ya Mungu kukabiliana na nchi ya Israeli ilikuwa ni nzito sana, na Daudi akaona hii ni maamuzi nimeweka, ni maamuzi mabaya. Maanake ile siku ya tatu malaika wa mbinguni alisimama mbinguni, ameshika upanga, anataka kumalizana na Israeli. Yaani Mungu akafika mahali akasema, I'm tired with this nation of Israel. The only thing I can do ni pengine I do away with this nation. Lakini Gadi akamwendea Daudi akamwambia, David, there is a solution. Tunaweza fanya Mungu asituue. Daudi akamwambia God, what is the solution? Akamwambia, the only solution, let us raise an altar to our maker. Tukiinulia Mungu madhabahu, there is hope we can find. There is hope we can find. Akasema, wacha nimsikize mtumishi wa Mungu. For in there is hope tunaweza tukapata. Akatoka akamwendea mtu anaitwa Arauna, akamwambia nahitaji kiwanja nimwinulie Mungu madhabahu. Na kwa kuwa Daudi ni mfalme, wakati alimuona tu Daudi akamwanguka kwa miguu yake, akamwambia uwanja ni ya bure, ng'ombe nitakupatia ya bure, kila kitu I'll give you for free. There is an altar to your God. Daudi akamwambia, listen Arauna, I cannot offer to my maker something that has cost me nothing. Ni lazima nigharamike, nimwinulie Mungu madhabahu. Siwezi nikatoa jambo la bure, maana sipendi vitu vya bure. Ambia jirani, jirani, usipende vitu vya bure. Ukitaka kuinulia Mungu jambo, ni kitu ambacho umegharamika. Ni lazima utoe jasho, ni lazima ung'ang'ane. Akasema, listen, I cannot offer to my God something that has cost me nothing.
Haleluya. Hiyo ndio kitu imeshinda watu wengi sana. Maana watu wengi wanapenda kupeana vitu za bure, lakini hawapendi vitu ambavyo amegharamikia. Kila kitu lazima ukigharamikia. Hata wokovu si ya bure. Wakati watu wanakuja wanatoa ushuhuda, wanasema nashukuru Mungu maana amenipa uzima wa bure. Hii uzima si ya bure. Kuna mtu alikufa msalabani, kuna mtu aliteswa msalabani, kuna mtu alilia roiroi. Kama unapata uzima wa bure, ole wako. Mimi yangu kuna mtu aligharamikia. Maana sipendi vitu vya bure. Ningekuwa nahubiri injili ya bure singefika hapa. Lakini kuna mtu msalabani aligharamika, ndio maana sipendi vitu vya bure. Hallelujah. There is something more than money ilifanyika in the Calvary. Something more than wealth ilifanyika Calvary. Ndiyo maisha tukayapata kuwa yalivyo. So aliinua madhabahu Calvary. Yesu Kristo aliinua madhabahu. Yale madhabahu yaligharamikiwa. Alisema kuokoa wanadamu siwezi nikaokoa bure. I must do something to save the nation. I have to die in Calvary and to restore my people. Tell anybody, you cannot offer to God what has cost you nothing. Ama mwambie katika lugha ambayo anasikia, katika lugha yake mwambie huwezi tolea Mungu kitu ambacho hujagharamikia. Haleluya. Watu tunasumbuliwa na madhabahu mbalimbali. Wengine katika jamii yao wanasumbuliwa na madhabahu ya magonjwa. Wengine katika jamii yao wanasumbuliwa na madhabahu ya premature death. Wengine katika jamii yao wanasumbuliwa na accident prone. Wengine katika jamii yao wanapitia matatizo. Yani we have some people every year lazima wapari. It is ni kitu ambacho kimewekwa sheria ya jamii yao. Ni madhabahu ya kwao, kila mwaka lazima wazike yale madhabahu. Haleluya. Kuna wengine katika jamii yao kila mwaka mtu hawezi kosa kulala oda. Wakati mtoto anatoka and the mother anapack to that bed. Wakati the mother anatoka and the father anapaka and the aunt anapaka, ili kwamba utoke kwingine. Si kila kitu kinahitaji maombi, vitu vingine inahitaji madhabahu. You have to raise a strong altar. Wewe mwenzako, inua madhabahu ya nguvu. Inua madhabahu ya nguvu. But listen, kitu ambacho kinapiga maisha yako ni madhabahu iliyo kinyume na maisha yako. Kile kinachopiga hatima yako, kile kinachopiga kazi yako. Kuna mtu akipata kazi mwezi huu, next month hiyo kazi imeharibika. Ni madhabahu yameinuliwa. Ulipata ya kwanza ikaharibika, ya pili ikaharibika. Kila kazi nzuri unapata ni lazima iharibike. Suluhisho ni kuinua madhabahu. Useme nainua madhabahu itakayopigana na ya madhabahu ya giza. Wakati Mungu alitaka kuinua Gideoni, aliambia Gideoni, aliendea Gideoni usiku, akamwambia raise at night, uende ubomoe madhabahu ya babako. Akamwambia take the bull, enda bomoa madhabahu ya babako. Baada ya kubomoa ile madhabahu, chukua ng'ombe mwingine, enda niinulie madhabahu. Wakati alivunja madhabahu, akabomoa madhabahu, Mungu akaanza kumzungumzia. Wakati mwingine nafika mahali Mungu hawezi nena na mwanadamu kama hajainua madhabahu, maana madhabahu ndio sauti ya Mungu, inatetemesha madhabahu. Wakati madhabahu inatetemeka, inatetemesha taabu. Taabu zikitetemeka, maisha yako yanafunguliwa. Natabiri kwa mkutano katika madhabahu ya amani yaliyoinuliwa mahali hapa, iwe suluhu kwa shida yako, iwe suluhu kwa ndoa yako, iwe suluhu kwa kazi yako, iwe suluhu kwa jamii yako. Katika madhabahu imetesa watu hata katika ndoa. Kuna mtu hawezi kaa kwa ndoa na akikaa kwanza anatoka. Sometimes ukifuata history, the mother kukaa kwa ndoa, the father kukaa kwa ndoa, grandfather kukaa kwa ndoa, na pia wewe nawe ndoa, the same problem it is there. The reason is because hamjainua madhabahu ya Mungu. Inulia Mungu madhabahu. Ambia mwenzako, inulia Mungu madhabahu. Haleluya, haleluya. Sema inulia Mungu madhabahu. Inulia Mungu madhabahu. Haya madhabahu yameharibu watu. Haya madhabahu yameroga watu. Watu walichaguliwa kuhudumu kwa madhabahu, badala ya kutenda mema madhabahuni, wakatenda mabaya madhabahuni, na madhabahu ikawatema. Ndio maana maisha yaliharibika mpaka leo na watoto wao. May I speak this? May I speak this? Kuna watu ambao Wao walikuwa viongozi. Kuna watu wazazi wao walikuwa treasurer, wazazi wao walikuwa deacons, wazazi wao walikuwa mama assembly, wakifanya kazi madhabahuni, lakini walipokuwa mahali pale hawakuombea watoto wao, waliconcentrate kwa sadaka, wakaconcentrate kwa harambee, wakimbia kanisa pesa, lakini kuna kitu hakujua, wanaharibu the destiny of their children, wana destroy the generation. Walidhani ni vyema wanafanya, lakini walikuwa wanafanya mabaya mbele za Bwana. Sasa nilikuwa ninaambia hapa watu wakati walileta kwa elected leaders, nikawaambia hiki, viongozi wengine harambee kama ikifanyika, wanainua visirani juu ya mchungaji ili ule mchungaji afukuzwe akwende, maana pesa kwa akaunti ziko sawa, kwa maana yule ambaye anakuja haelewi akaunti iko namna gani, maana yeye ni mgeni, nia yake ya kumtuma mchungaji waleta asiyeelewa, wasigawane zile pesa. Na hiyo ndio uovu imekaa makanisa, halafu mnadhania hatujui. Tunahitaji kuinulia Mungu madhabahu ya kweli. Ambia mwenzako, inulia Mungu madhabahu ya kweli. Sema, inulia Mungu madhabahu ya kweli. Si madhabahu ya anasa, si madhabahu ya wizi, si madhabahu ambayo wakati kiongozi anaingia anaanza kunenepa, washirika wakikonda. Ni madhabahu ya kuweka watu iko. Sema, inulia Mungu madhabahu. Amen. Wewe unainulia Mungu madhabahu yenye wewe mwenyewe unafaidi. Unataka wakati unachinja wewe madhabahuni, wewe unakula maini, unakula minofu, alafu unapewa watu mifupa. Alafu unasema madhabahu ile ndio tunataka. Hiyo ndio madhabahu mnataka. Yenye watu wanakula minofu na watu wengine wanakula mifupa. Hatutaki madhabahu namna hiyo. Tunataka madhabahu itakayosababisha Mungu ambie malaika, from today, wachana na maisha yule msichana, usitese tena. Are you getting me? Madhabahu na ambayo wakati malaika amesimama ili avuruge kazi yako, maana ulimkosea Mungu, Mungu anasema, I'm pleased with this man from today or forever, wachana na maisha yake. Madhabahu ambayo anajenga ni madhabahu makubwa. We can raise altars. Ambia mwenzako inawezekana. Sema inawezekana. Tunaweza tuka raise church altar for the community. Tunaweza raise personal altar katika ndoa zetu. Tunaweza raise personal altar katika mioyo zetu. Jenga madhabahu katika kanisa. Jenga madhabahu kwenye ndoa. Jenga madhabahu ndani ya moyo wako. Moyo wako ifanyike kilindi cha ibada. Wakati unatembea, watu wanaona ibada ndani yako. Sema ibada iko ndani yako. Hey, ibada ifanyike ndani yako. Bwana asifiwe. Kuna watu ni wabaya kushinda shetani, ambao wanafaa kukuwa deputy wa shetani kwa sababu ni waovu sana. Lakini siku ya leo wachana na uovu, enda utenda mazuri. Yesu anakupenda. Inulia Mungu madhabahu. Wachana na uovu. Haleluya. Watu wengine ni wale ambao wamegombea, wavunjaji makanisa halisi, wale ndio wanashirikiana katika kubomoa na kukata makanisa, maana wameingiwa na roho mbaya. Ambia mwenzako, inulia Bwana madhabahu, inulia Bwana madhabahu. Sema jirani, jirani, raise to Lord an altar. The reason why tuko hapa, tumekuja kujenga, tumekuja kuinua madhabahu, si madhabahu ya shetani, tumekuja kuinua madhabahu ya Mungu. Katika jina la Yesu natabiri, hii kazi lazima ifaulu. Hata mganga apinge, lazima ifaulu. Hii kazi ikifaulu, maisha yako yatafaulu. Hii kazi ikifaulu, ndoa itafaulu. Hii kazi ikifaulu, watoto watafaulu. No matter wamesoma, they don't have degrees, wako na degree na diploma lakini hawana kazi. Hii kazi ya leo ikifaulu, I want to prophesy, remember this date, tarehe 27 mwezi wa pili. Hii kazi tunapoinulia Jehova, watoto wako wanainuliwa. Ninataka ufanye hii kazi katika kilindi cha moyo, unasema the time ninafanya hivi, I'm doing this because of my family, not because of anything, because of my family. Watu wakija wakiabudu, wakiangalia mabati, unaambia Mungu na pia kwangu I want to raise it. I get me? Bwana asifiwe. Yaani ufanye lakini ndani ya moyo unajua ninamwinulia Jehova, ninainulia Mungu wa madhabahu. Ambia mwenzako unainulia Mungu, sema unainulia Mungu. Ambia jirani, jirani, ni Mungu unainulia. Wacha kuinua na moyo wa shauku, wacha kuinua na wasiwasi, yainue na moyo wa upendo, ukijua namwinulia Daddy aliyeniumba na Is a time atakuja nichukue. So I have to use it to raise an altar because I'm tired with the trouble. I'm tired with the sickness. I'm tired with the premature death from our family. I want to raise an altar to my maker. Are you getting me? Unajua ninamalizia. Bado dakika 5 alafu namalizia. Bwana asifiwe. Dakika 5 alafu nafanya nini? Ninamalizia. So sikia mtoto wa Mungu. Madhabahu, kila mtu maisha anahitaji madhabahu. Madhabahu yaliyo mazito ndiyo ambayo huangusha madhabahu ambayo haina uzito. Sikia, watu wengi wanataka kuinua madhabahu lakini hawataki kuomba. Yesu alikuwa mwana wa Mungu lakini alishinda milimani. Yesu alikuwa mwana wa Mungu lakini alifunga na kuomba. Wewe ni mtoto wa mwanamke, hautaki kwenda kanisani. Ukiingia unaingia saa 5, saa 6 kanisa limefungwa, alafu unasema unataka kuendelea Mungu madhabahu gani? Wewe zako umepotea. Yaani wewe kwa wiki kila siku unakula saa 3, unakula asubuhi, unakula saa 7, unakula na jioni. Kwa siku unakula mara 3, hata wengine mara 4. Kwa wiki umekula mara 21. Lakini katika nyumba ya Mungu unataka kuabudu lisali moja. Spiritual life yako na maisha yako ya kawaida kwa namna gani? Wakati unakula mara 21 kwa wiki, alafu unataka uombe dakika 5. Nimeambia watu kanisani asubuhi ya kwamba hivi kuna mtu tukitoka Karama mpaka haya maeneo anaweza akaongea kwa gari the whole day mpaka tufika hapa, lakini mwambie ombea sadaka, anachomwa na Daniel pepo kubwa sana leo imejificha katika kanisa. Lakini mwambie ongea, ataongea. Nilimwambia hivyo shirika wangu, kuna mtu ukimwambia ongea, umlete kwa nyumba yako na uweke stima ikuwe on, wakati ataongea mpaka saa ya kwenda kupikia bwanake, maana tai imemsubaisha, anabwaga maneno. Na Daniel alimesa memory card na nyamba miziki. Amen. Kuna watu wanararuka maneno, anararuka tu, anararuka. Bwana asifiwe. Anashikia na paa, anga, anabwaga maneno. Unadhania atakufa kesho, anaongea mpaka yenye atakufa, anaongea mpaka yenye atakufa akiwa kaburini. So anaongea yote anamaliza huko. Ajui pia kesho iko. Lakini mwambie ombea sadaka. Mwambie airisha mkutano. Wewe kaambia tafadhali jirani, usiniairishe kwa niaba yangu. Usiniairishe kwa niaba yangu. Halafu mbinguni unataka kwenda. Pia wewe nao katika safari ya mbinguni. Uza mwenzako pia nao katika safari ya mbinguni. Ask your neighbor, neighbor. Are you also in the journey to heaven? Pia wewe, my friend, you cannot pray even. Yesu akaambia wanafunzi wake, hata hamwezi mkomba lisali moja peke yake. Sasa wewe hata lisali moja huwezi kuomba. Wachana na lisali moja. Kuna watu wanajiita wa PhD, kanisa la kiroho, kanisa ambalo linamjua Jehova, lakini hawezi akaomba hata nusu dakika. Hawezi akaomba dakika 2. Akiomba maneno yameyeyuka. Lakini akiongea ataanzia kwa mama assembly, aende kwa pastor, amalizie kwa schools, kwa Sunday school superintendent, alafu akaongea kwa mshirika mwingine, alafu anaona siku imeisha. Barua chao kubwa ni kuongea. Amen. Lakini kwa nini usisengenya Mungu? Wacha nikuanze kwa hivi. Tunataka tuanze kusengenya Yesu. Ambia mwenzako sengenya Yesu. Sema sengenya Yesu. Wakati unasengenya Yesu atakuponya. Wacha kusengenya watu. Tangia wakati uliwasengenya, ni kitu gani ulipata katika mkutano wa leo? Madhabahu ambayo utayainua, sengenya Yesu. Ambia mwenzako sengenya Yesu. Katika ndoa sengenya Yesu. Usilale na mke wako kwa kitanda unaongelea mchungaji. Sengenya Yesu na mke wako kwa kitanda. Sengenya Yesu na watoto kwa kitanda. Yesu amekupatia chakula, mnakaa kila mkiongea watu, badala mmuongelee yeye. Wajinga wapumbavu waliopotea. Yaani mtu anakupatia chakula alafu unapoteza unaenda kuongelea watu wengine. Na Yesu amekupatia chakula, badala uanze kumuongelea yeye unaongelea watu wengine. Ambia mwenzako ongelea Yesu. Ongelea Yesu. Yule ambaye unamwongelea hakupatii chakula. Yule ambaye unamwongelea hakupatii transport. Unaongea usiku, asubuhi unakanyaga miguu mpaka Kongowea, unabeba mitumba unarudi, na yeye anapita na gari lake. Pumbavu wewe. Haleluya. Haleluya. Sema ongelea Yesu. Wakati unaongelea Yesu, ata open the way where it seems to be no way. Wakati unaongelea Yesu, atapanua kanisa. Wakati unaongelea Yesu, atainua jamii yako. Unaongelea mtu mwenye Shida zako. Kiatu kinafinya mwenye amevaa. Yule ambaye unaongelea hata juu unapanga na alsa, hata juu na ukimwi, hata juu na vitu vingine, na alafu unamuongelea. Ongelea Yesu mwenye anajua. Why talking somebody mwenye hata hakujali? Unaongelea mtu mwenye hakuli na wewe, havai na wewe, hakunywi na wewe. Wewe sijui umepotea ama nini. Unaongea na mtu na kiatu yenyewe hata imeisha na unaongea watu. Ndio mwenza kuacha hiyo mambo. Wewe ni mtu wa kawaida tu alafu unakaa kuongelea watu. Inua madhabahu ya Jehova. Haleluya. Haleluya. Watu wamekaa kuongelea watu katika mikutano badala ya kuongea injili ya Jehova. Sema ongea habari za Yesu. Inulia Yesu madhabahu. Ukitaka maisha yako yabadilike, inulia Yesu madhabahu katika jina la Yesu. Tukapa kuinua madhabahu katika jina la Yesu. Kuna vitu vingi sana umevifanya maishani. Umejenga nyumba ya kwako, umejengea watoto wako, umewasomesha mpaka university. My question is, ushawahi panda nini katika nyumba ya Jehova kama ibada ya shukurani? Somebody in this altar, ninataka katika mkutano wa leo mtu aseme katika ibada hii, pengine ni mshirika wa feri mwambao wapi, baada ya ibada nenda panda kitu katika kanisa lako. Are you getting me? This is prophetic now. Baada ya ibada enda panda kitu katika kanisa lako. Haleluya. Hata kama ni madhabahu enda panda. Hata kama ni kiti panda kiti. Hata kama ni tile panda tile. Lakini baada ya mkutano something unique will happen in your life. Baada ya kufanya kile nakwambia, this prophetic in the name of Jesus. The most weapon ya Mungu ni neno lake. Wakati ananena mambo yanafanyika. And today I said to you, go do something to your pastor. Go do something to a church. Your life will never be the same. Utakuja uambie mchungaji, baada ya hiyo mkutano ya Shenda, haya ndio mambo nimeyaona baada ya kufanya namna hiyo. Pengine umeng'ang'ana na maombi, umekimbia, umetembea. Wacha nikumalizie. Umekimbia, umetembea kwa wachungaji mbalimbali, wamekupa maji ya upako na ingine wamekupa mafuta na vitambaa, mumejaza kwa nyumba, lakini tena bado mtafuta Mungu. Mumeweka visanamu katika nyumba. Hapa watu wana ajabu. Leo wanakuja hapa mchungaji, lakini kesho anakimbilia vitambaa na maji na vitu vingine. Wamejaza kwa nyumba, wanasema maji ya upako, maji ya upako, maji ya upako gani? Si ulete nikunywe nione kama ni ya upako. Vitambaa ya upako, ya upako, leta nipangusie hii jasho. Alafu ndio itakuwa ya upako. Amen. Amen. Kuna maji ya upako. Kuna maji moja najua ya upako. Wakati Yesu alikufa, wakamdunga mkuki kwenye ubavu, kukatoka damu na kukatoka na maji. Yale maji ndio ya upako. Haya mengine ni ya kukunywa, ya kumaliza kiu na kuosha nguo. Wanakudanganya kukusia, wanakudanganya. Inua madhabahu kwa Yesu. Katika ubavu wake kulitoka maji na kukatoka na damu. Hiyo ndio maji ya upako. Hiyo ndio maji ya upako. Wengine unadhania maji ya upako, kumbe ni maji ya mapepo. Wakati unajipaka, kumbe unapakwa mapepo na unapakika sawa sawa, maana ulidanganyika. Wacha kudanganyika, fuata Yesu. Simama katika miguu yako. Yote alimaliza Yesu msalabani, yote alimaliza Yesu. Yote alimaliza Yesu msalabani, yote alimaliza Yesu. Yote alimaliza Yesu msalabani. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe Baba, unanijali, ni wewe, ni wewe Baba, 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 ni wewe unanipenda, ni wewe, ni wewe Baba, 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 ni wewe, ni wewe, nakushukuru, ni wewe, ni wewe Baba, Baba, ni wewe, ni wewe, nakuinua, ni wewe, ni wewe Baba. Enda mbele za Mungu, ambia Yesu ni wewe tu. Nakuinulia madhabahu, madhabahu ya maombi, nakuinulia madhabahu katika ndoa yangu, nakuinulia madhabahu katika jamii yangu, nakuinulia madhabahu katika kanisa Yesu. Inua sauti yako kwa Mungu, ambia Mungu, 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 niko hapa Jehova, ni kwa ajili yako, niko hapa Jehova kwa ajili ya kanisa, niko hapa Jehova kwa ajili ya huduma, niko hapa Jehova kwa ajili ya kazi, niko hapa Jehova kwa ajili ya nchi, niko hapa Jehova, niko hapa Jehova, niko hapa Jehova, niko hapa Jehova. Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea chini ya miguu yako. Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea chini ya miguu yako. Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea chini ya miguu yako. Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea chini ya miguu yako. Baba nanyenyekea, Yesu nanyenyekea, nanyenyekea chini ya miguu yako. Yesu nanyenyekea, Yesu nanyenyekea, nanyenyekea chini ya miguu yako. Tunataka tuombe katika jina la Yesu. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Kwa heshima ningependa mchungaji Evelyn akuje aombe kwa sababu ya mkutano katika jina la Yesu.
Funga macho yako. Mwenyezi Mungu, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunakuinua Bwana. Asante Jehova, manake tumesikia kutoka kwako. Nataka nibarikishe mioyo hizi mwako mikononi Bwana. Hakika neno lako limepita na ni kwa sababu yako Bwana. Mungu, utabadilisha maisha yetu katika jina la Yesu. Utatuongoza hata hatua nyingine, wewe ni Mungu. Bariki mchungaji wa makutano, wewe ni mfalme. Pamoja na kanisa linaloongoza Bwana, utazidi kumtenda mema. Tumekusanyika mahali hapa ni kwa sababu ya kazi yako. Jehova, naombea makanisa haya yote matano mwako mikononi, na viongozi wote pia mwako mikononi, wachungaji waliofika mahali hapa mwako mikononi. Enenda pamoja nasi, wewe ni Mungu. Hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunadai baraka zako, tunadai kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi mwema.